Elevator nayo yenye wanafaa kutumia kuhepa ikafunguliwa, ndio hiyo elevator yenye wanafaa kutumia kuhepa. Bash. Sasa hapo wataweza kuchomoka. Hawa wana polisi nao wakaambiwa, piteni upande wa juu muone kama mtapata hawa magaidi. Ile sasa hawa ni wana LPD, na kwa hivyo wanafuata amri kutoka kwa Pascal. Unaona? Na juu Pascal ako kwenye hii operation, basi wale wana polisi wakaamua kuingia upande wa ndani. Una akaletewa nani? AJ. AJ ndiye anamwekea ulinzi. We, demoru muno. Mimi ni mnoma sana. Buka hapa. Mimi nimeishi na punda zetu. Ati punda. Yaani mimi nimeishi na punda zetu na najua sibeberezagi punda zetu kwa mteremko. Sasa ukae hapo. Mpaka ule soja akashindwa. Kwani hawawezi walikuwa wamekosa watu? Mtu ya punda. Haya. Walala yaye. Sasa na yeye hapa basi bila shaka para sniper kwa jina la Chang. Cheng yani. Sniper kwa jina la Cheng kwa standby. Ha? Sasa umesikia vavara ye, mimi nimedeal na punda. Rolia fuda zitura ndiciekaga. Uliza punda zetu venye nazifanyaga. Papo hapo mtu ya fuda akasikia kumekujwa. Nani huyo? Mungu wa macho, Psycho. Aka. Psycho alifika. Anakujaga tu pole pole. We. Uliza fuda zitura ndiciekaga mani. Mimi ni mkali sana. Uliza punda zetu.
On your knees, asshole.
Piga magoti.
Take one more step and you die.
Alikaribia akamwambia ukinikaribia sana tena utakufa. We, shoot this guy. Hey, sasa uko na macho smart. Ati macho smart ndio. Wewe ndio unang'oa watu macho. Mungu amenipatia kazi ya kung'oa watu macho kwa sababu macho ndio dirisha ya uhai. Lazima nikung'oe macho ili uhai upate pahali ya kutokea. Wale wana LAPD wawili na wao walipita kwa dirisha wanakuingilia stari kama hiyo. Wana LAPD. LAPD iko na maana wana Los Angeles Police Department. Washalala wololo yaye na wanakuingilia design kama hii. Cheki, hivi ndivyo ambavyo wanakuingilia. Tazama, hivi ndivyo ambavyo wanakuingilia huku wakichungulia. Na mchunge sana, kuna mtu anang'oa watu macho, kuna mtu ambaye anang'oa watu macho, na kwa hivyo hapa basi itabidi mchunge sana sana manze, tena zaidi, itabidi mchunge sana tena zaidi. Nani? Chunga Bigi, Bigi chunga. Bigi akapiga mwashiriano na akadai kila kitu iko seti, kila kitu iko seti. Sasa wanaweza wakahepa. Washington, Paul wakachukua billboards na kisha wakaamua kuchomoka. Ilwa zile billboards unasikia zinagharimu elfu, yani $100 million. Elevator ndio hiyo. Bash. Kila kitu iko seti sasa wanaweza wakahepa. Kila kitu iko seti sasa wanaweza wakahepa. Sasa na yeye AJ unasikia ni mtu wa punda. Hajui ugaidi na hata anashindwa kuua mtu. Sasa yule mateka wa Special Force akamwambia kill this person. Goja kwanza, we hauna macho mzuri. Ua huyu mtu, we kila we. Wewe. Nimekuambia Mungu alinituma ning'oe watu macho ili uhai uweze kutoka. Macho ndio inazuia uhai uweze kutoka vizuri.
This. And then God spoke to me.
Mungu aliongea na mimi.
What's he sound like?
Mungu anaongeaga namna gani?
Understand? It was like I suddenly knew what I had to do.
Mungu akaniambia venye nafaa kufanya.
I've been told so.
Niliambiwa na Mungu. Mungu aliniambia nitoe watu macho na lazima nifuate amri ya Mwenyezi Mungu. Macho ndio inaonaga dhambi zote. Na kwa hivyo lazima ning'oe macho ili binadamu waache kufanya dhambi. Oh. Okay, na mimi Mungu ameniambia nikuue.
He told me the eyes were the windows of the soul.
Yeah. God told me the eyes are the windows of the soul.
You see?
Na soul ikitaka kutoka lazima itokee kwa dirisha. Sasa nang'oa macho.
God just spoke to me.
Okay, God just spoke to me.
I'll fucking
Ameniambia nikuue. Sasa naye sniper
green light.
Green light. Kwa hivyo alipiga hapa basi maskini AJ risasi ikatoka na jicho moja. Cheki. Rrrr, AJ pa! Akasema namna gani Psycho? Mungu ana protect watu wake.
God protects those who serve him.
God protects those who serve him. Sasa bwana Special Forces akajua sasa he's next. Oh, ni wakati wako wa kung'olewa macho. Kisu. Wa. Daga standby. Wololo sniper ako standby kabisa. Yule sniper sasa. Kisha hapa basi bila shaka pale wanajeshi wakaamua kuingia upande wa ndani. Saa ungependa wewe kuingia? Hapana, mimi nawacha tu hapa nje. Mimi kuingia ndani si mtu wa kuingia ndani, mimi nabakia hapa nje. Na control hapa nje. Sitaki mambo ya kusema kuingia huko ndani. Nyingieni huko ndani mfanye ile kitu mnataka kufanya huko ndani. Mimi nakaa hapa nje. Special Force kwenda kung'olewa macho, akasikia kuna mtu anakuja. Oi, watu wangu. Huyo kwanza akavurutwa. Rrrr, wale wanapolisi wote wawili wamesikia kuna kitu kimevurutwa. Wamesikia kuna kitu kimevurutwa. Right on time now hapa basi wana Department of Defense. Wa hapa basi akina San Crane wakati ambapo wanakuingilia sasa. Kuingia na fujo, cheki. Kina Sancrea wali kuingilia kijeshi. Hakuna kupoteza wakati. Hamna wakati wa kupoteza. Hamuna wakati wa kupoteza. Ni kitanzi kitanzi. Washington marisasi kuisha. Maskini wa Mungu alifanyiwa stara kama gani? Cheki. Rrrr. Kisha nyeshewa marisasi kumalizwa. Washington Karash. Rrrr, jamaa wetu Paul. Oi, Paul. Sasa na yeye hapa basi Bigi amesikia mlio wa marasasi, amejua kumedhoka. Bigi. Paul akaambiwa na Sancrea, surrender. Paul akauliza, we, Sancrea ni wewe? Sancrea akamwambia ndiyo. Haya, unafanya nini hapa? Wana polisi wamekuruhusu namna gani kuingia hapo upande wa ndani? Sancrea akamwambia, sikiza Paul, umeibia makateli vitu mingi sana tangu uliwacha kazi kwetu. Umeibia makateli vitu mingi sana tangu uache kazi kwetu. Ndipo Manzi akauliza, kwani wewe ni nani? Paul akamwambia, these are retired special forces but they work for cartel. Ni wanajeshi ndio wameretire, lakini sasa ni magaidi tu kama mimi. Ni venye niliwa double cross, ni venye niliwa double cross na nikaanza kuiba vitu zao. Oh, kumbe mmejifanya wanajeshi, kumbe nyinyi ni wezi. Ndio tulikuwaga wanajeshi, but sasa ni sisi ni wezi. Weka bunduki chini manze, tuliwaambia muachie hii kazi iwe kijeshi kijeshi, nyinyi mkakuja kuingilia na nyinyi ni polisi. You are under arrest. Unaota uko na bunduki, niko na bunduki, uniambia I'm under arrest. How can you arrest me? I'm a soldier. I have a bigger gun. You are a policeman. You have a smaller gun. Oh yeah. Yule mwanajeshi aling'olewa macho, amini usiamini. Bigi kufika, huyu macho yameenda. Chunga Bigi, Bigi chunga. Rrrr, shoka pato ya katikati ya shingo. Wanapolisi nao wakakuja kuleta backup kwa manze wetu. Manze akawaambia hawa si wanajeshi wa kawaida, hawa ni magaidi. They are cartels. They are cartels. Weka bunduki chini lakini kidogo. Rrrr. Magaidi nao wakaendelea kuwa wengi. Hawa ni wanajeshi ndio retired but they are now terrorist. Ni magaidi. Wanapolisi wakanyeshewa marasasi. Wanapolisi wakanyeshewa marasasi, maskini wa Mungu. Wenye walikuwa wanamsaidia manze wetu Pastor wakapigwa marasasi stara kama hiyo kumalizwa. Walelelelelelelele.
Over here.
Jamaa wetu naye akapiga mmoja kati ya wanajeshi marasasi, kisha akajificha. Paul kumaliza moja na kujificha. Manager naye akasema basi nimekumbuka, wewe wachana na mimi. Zamani nilikuwa askari wa forest, hata mimi si mnacheza. Mimi nilikuwa askari wa forest. Gutadha no gutadha askari wa forest, askari wa forest. Lala, unaleta uaskari wa forest mbele ya wanajeshi. Alipigwa marisasi. Ati alikuwa askari wa forest. Forest kitu gani? Huku ni kunoma. Sasa Manzene aliambiwa weka bunduki chini na uhepe. Weka bunduki chini na uhepe. You can never win this war. I'm a soldier. I must have a backup. Manze akamwambia ma policeman, I'm in the line of duty. Mimi nafanya kazi kidogo, pigwa risasi ya bega. Ololo yaye. Manze alipigwa risasi ya bega stara kama kisha Paul akaambiwa sasa chomoka.
Surrender.
Us and one of you. It's time, don't you think?
Na yenyewe brother yake alikuwa hapa akamwambia manzi, let us surrender. Tumewezwa. We know the rules of the war. Surrender and don't fight a losing battle. Paul akasimama akadai, okay, sawa. You win. You win. Billboards ndizo hizo. Sankria akamwambia umewaibia makater pesa mingi sana. Ulikuja ukafanya kazi na sisi, ukajua mishoni zetu zote, sasa kazi yako ni kutuibia. Hizi billboards ni za makatels. Unataka kuwaibia. Juzi uliwaibia lori tatu za mafuta ya super. Pigwa risasi mbili. Oi. Paul alipigwa marasasi kuwekwa kando. Brother yake naye ndiye huyu Dani. Wakachukua billboards wakaamua kuchomoka. Kumbe Pascal hakuuawa, alipigwa risasi na alikuwa na bulletproof. Ile risasi haikumaliza. Ile risasi haikumumaliza hapa basi bila shaka pale manzi wetu. Ile risasi haikumaliza manzi wetu hapa basi Pascal. Pascal aliamuka, akapiga moja kati ya majangili marasasi. Ai! Na akapiga yule mwingine. Akapiga moja akamaliza na akawacha hapa basi Sankria akiwa hali mahututi. Sankria kuona hivyo akachukua zile billboards na akaamua kuepa shisha. Sankria alichukua zile billboards na akaamua kuepa shisha. Aicheko maneno. Wa. Lakini Paul alipigwa marasasi vibaya zaidi. Paul Shisha alipigwa marasasi vibaya zaidi, maskini wa Mungu kumalizwa. Oi. Akamwambia Dani, Dani, I'm sorry. But ujue wewe ni bradhangu na nilivua mask juu yako. Kila kitu iliharibika juu nilivua mask, lakini nilivua mask juu nakupenda. Mbele wewe ni bradhangu. You are my brother. Wacha Dani aone venye watu wameng'orwa macho. Yani hapa basi jangili aone venye watu wameng'orwa macho. Sankrea anajionea venye ambavyo watu wameng'olewa macho. Watu wameng'olewa macho mbaya mbovu. Listen, I am undercover. Kumbe huyu na yeye jamaa Dani ni undercover. Dani alikuja akaambia manze, sikiza, mimi ni undercover agent. Akaambiwa okay, accomplish the mission. Alichukua bunduki. Dani Richa na kujifanya fara hapa basi, kujifanya jokopai. He's an undercover. Huwezi ukachomoka kwa Rangers ukuje kuwa mtu wa bank, itakuwa ngumu. He is undercover. Na hizi siku zote amekuwa hapa, amekuwa akifanya undercover. Kwa hivyo sasa aliamua kubro cover yake, akaamua kufanya kazi sasa kama mwana polisi wa kikosi cha undercover. Sankria naye ni kuhepa sasa stara kama hiyo. Sankria anajua hapa basi pale elevator ipo, kwa hivyo ni kuhepa. Dani na yeye ndiye huyu, na kule ndani kuna giza zaidi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Dani ni wakati sasa anajionea watu wameng'olewa macho huku manzi, watu wameng'olewa macho mbaya mbovu. Sankrea na yeye na mule ndani muna giza na amebeba zile hapa basi billboards. Zile billboards amezibeba. Dani yuwamfuata. Dani yuwamfuata. Ala, Dani yuwamfuata. Ashalala. Asante sana. Maridadi. Pozi kabisa. Akaona kivuri. Jangili. Jangili aliona kivuri. Psycho yuko area.
Don't fuck with me.
Psycho yuko area. Na ndani ya upande wa nyuma anafuata mdogo mdogo. Alala yaye. Ashalala. We. Kaona damu. Sankrea akona zile billboards kidogo. Ameona venye watu wameng'olewa macho, kwa hivyo pia yeye anaogopa. Pia yeye anaogopa kulingana na venye ameona watu wanang'olewa macho. Nyuma yake ndiyo huyo Psycho. Psycho kama kawaida akaweka chini. Wewe ni nani? Niende Mugethi.
Mimi ni mtu ambaye nimekuja kuharvest. Ati kuharvest? Ndio. Mimi nimekuja kuvuna. Na navuna yale mambo ambayo yanafanya watu waone dhambi. Kutazama ni dhambi, kuona ni dhambi. Kwa hivyo mimi navuna macho na nataka yako kidogo. Wakaanzana sasa. Sasa ni kitanzi na pale ndani muna giza zaidi, na ni kitanzi sasa baina ya wote wawili. Piga marasasi upande wa chini, piga marasasi upande wa chini, na huku sasa ni kitanzi baina yao wote wawili, ni kitanzi baina yao wote wawili. Ashalala wololo yaye, ni kitanzi baina ya wao wote wawili. Chunga kungolewa macho. Sankrea, Sankrea, jangiri ataka kumngoa macho, akaamua kumdunga. Hey, Sankrea alishikilia lile daga sasa, akadai never, akamdungwa kwanza moja, akuwa ameshikilia akadungwa naye akagonga jangili tarikamiona, akachukua bunduki, kuchukua bunduki hapa basi bila shaka pale Psycho ikabidi ahepe. Psycho, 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 Psycho akahepa. Wa pana giza sana, pana giza sana pale upande wa ndani, lakini usijara mtazamaji, muna giza sana pale. Psycho alihepa. Sankrea akakanyaga moja kati ya zile jitu ambazo zilianguka kutoka mikononi mwake za yule Psycho. Psycho amehepa, Sankrea ndiye huyo. Akawacha kisu hapa. Kisu chenye alikuwa amedungwa nacho kwa kifua, akakivua kwa kifua chake na akakiwacha hapo yule Sankrea. Papo hapo Dani akakuingilia. Cheko maneno. Dani alikuingilia cheki. Dani shasha. Dani alikuingilia kagua. Alipatana na Psycho. Cheki maneno. Dani alipatana na Psycho. Sasa Psycho anataka kumng'oa macho kama ilivyo kawaida. Wow. Kama kawaida yake akamhubiria. Macho ndio inaonaga giza. Wewe, ati macho inaona giza. Kawe na gom kisu kisha Psycho. Psycho alisukumiwa kisu kwa shingo. Asante sana. Unahubiria nani? Tumekuja mavuno. Mavuno ya macho yangu boss. Kawe na gom. Unakuja kuvuna macho yangu. Watu washavuna miwa, wakavuna mahindi, wakavuna mikohoro, spinach, zote ni zivunazo. Lakini macho unakuja kuvuna macho yangu. Aya, never ever. Wakati huo huo, Changini na yeye ni wakati anachomoka wapi? Niko na billboards, nimetoka kwa Magaza, no ukiwa digotoga.
Stop right.
Nani anaweza sema sitatajirika? Wewe! Akasikia ameitwa Dani. Dani akamwambia, listen man, I am a former US Special Forces kutoka kwa Rangers. And now I am working for the government of United States of America nikiwa kama undercover. Mbali na hivyo, you should not have killed my brother.
My orders.
Makosa yako yenye inasababisha kifo chako kuua my brother.
There's stashes like this all over the country. There's always someone like me. Nearby, keep an eye on things.
And you'd have stopped him.
There's always some people like me. Serikali inajua kuweka ulinzi.
That's cool.
And you? You should not have killed my brother.
It's a lot of money, Danny.
And then what? Like I said, there's always someone else. Someone like me. You shouldn't have killed Paul.
Kuua brother Paul, that was a very big mistake. Na ndio sababu na alimpiga katikati ya kichwa. Kumbuka this guy is a ranger. Kwa hivyo kupima hashindi ati akipima pale na pale, katikati ya kichwa. Is a former ranger and an undercover police for the CIA. Nilijua hizi mtakuja kuiba. That's why serikali iliniweka hapa. Pigwa marasasi kumalizwa. Ala, that is for my brother. But mission ya kulinda hizi vitu, I was sent by the government of United States of America. I work as an undercover for the CIA, and now it is a mission accomplished. Allah, it is a mission accomplished. Lakini kidogo hivi Kemoda Psycho aliamuka. Kemoda kwa jina la Psycho aliamka.
Wololo yaye. Kimoda kwa jina la Psycho ameamka. Makusha. Wololo yeye. Jamaa wetu Dani akiendelea kutambaa stara kama ya kuwa na zile bidhaa, akuwa na zile billboards. Billboards ako nazo mikononi, alipigwa kisu Dani na kingine na kingine na kingine na kingine na kingine, akang'olewa macho na Psycho, akang'olewa macho na Psycho, na kisha macho yakawekwa kwa mkebe kama ilivyo kawaida yake Psycho. Kwa hiyo bag lake kumejaa macho na macho yake ndani pia yakang'olewa na yakawekwa hapo. Once akimoda, always akimoda. Wa!
Darkness.
Kisha kikabeba zile macho kimoda chenyewe na kikabeba zile billboards na kikaishia. The mission is a fail. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, kimoda kikabakia. Mtu tu anaweza deal sasa na kimoda kama hii ni DJ Afro tu, mwanzo ndiye kimoda mwingine kama huyo. All the same, mission is a fail. Naro picha letu The Last Heist. Mwisho mwisho. Ikiwa bishini wako man selector, top ranking DJ, ranking Afro Amigos. Once a Kemoda, always